Onyesha hizi ishara zote, akadhihirisha uungu wake. Kuna mtu atakuwa na uwezo wa kujitetea mbele zake? Kuna yule ambaye ataweza kusema hakumjua? Na kama umemwona Mungu na kama umemwona katika Yesu, basi wewe mwenyewe pia utaona kwamba wewe ni mwasi na muovu. Mwasi na muovu. Tufanye vipi basi? Tumtoroke? Tumtoroke huyu ambaye amekufa? Kwani alikufa kwa sababu gani? Alikufa kwa sababu ya huo uasi na uovu wako. Kwa hivyo Mungu hawezi kuadhibu mara ngapi? Mara mbili. Mungu ashakuadhibu katika msalaba wa Kristo. Ashakuadhibu kule. Ashakuadhibu katika msalaba wa Kristo. Basi tubu dhambi zako, kubali nina uasi huu, nina uovu. Kuja mbele yake ukijua ya kwamba ukuji ukiexpect ghadhabu, unakuja ukiexpect Mungu atakukaribisha, kwa sababu ile ghadhabu yote ambayo ilikufaa ameimwaga kwa nani? Ameimwaga kwa Yesu, na hataimwaga mara mbili, hataimwaga mara mbili. Mungu ni wa haki, hawezi mwaga ghadhabu yako kwa Yesu alafu ukuje aimwage kwako pia, aseme nilikuwa nimekubakishia kidogo. Akisema nimeiweka yote kwa Yesu, kuja kwake ukisema Baba, mimi ni mwizi, lakini nakushukuru kwa sababu ya Yesu. Kuja useme Baba, nakubali mimi ni mzini, lakini nakushukuru kwa sababu ya Yesu. Baba, mimi nachukia wenzangu, lakini nakushukuru kwa sababu ya Yesu.